Mwanamichezo, mchezo wa Young Africans walipokuwa ni wageni wa Dodoma Jiji umeweza kutamatika pale katika jiji la Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Mchezo huu ambao ulikuwa ni wa CRDB Federation Cup, kombe la shirikisho, ambapo Young Africans wameibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika dimba lile la Jamhuri katika jiji la Dodoma. Asante mwanamichezo kwa kuendelea kufuatilia MKENTU Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Na kubwa zaidi, kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe, nikwambie tu asante. Kama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, unaweza kubonyeza maneno haya ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa tayari umeshakwisha kujiunga na familia hii ya MKENTU Online kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Na nikwambie tu miongoni mwa michezo mizuri ambayo ilikuwa na uwezekano mkubwa zaidi ya namna ambavyo Young Africans walikuwa wakicheza na namna ambavyo waliashiria wanaweza kushinda mchezo wa hii leo, na mpaka kumalizika mchezo huo tayari wameweza kushinda kwa bao 2-0 katika dimba lile la Jamhuri kama nilivyokuambia. Mabao hayo yakifungwa na bao la kwanza ambalo lilitengenezwa na Augustine Okrah ambaye alikuwa anipiga cross na hatimaye Dodoma Jiji wakaweza kujifunga mapema kabisa katika dakika ya 3 ya mchezo huo. Lakini katika dakika za kipindi cha pili pia Clement Mzize naye aliweza kuiandikia Young Africans bao la pili na bao la ushindi. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kutokea katika mchezo huu ni pamoja na mchezaji ambaye alienda majeruhi kwa siku za hivi karibuni akakosa mchezo wa Mamelodi, michezo yote miwili, mchezo hapa nyumbani na mchezo wa kule Afrika Kusini. Namzungumzia Stephane Aziz Ki, aliweza kucheza vizuri, lakini namzungumzia pia hapa Khalid Aucho ambaye aliweza kukosa michezo miwili ya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na ya kule Afrika ya Kusini. Yeye tayari aliingia katika mchezo huu na moja kwa moja hii inaashiria kitu kikubwa kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao utachezwa tarehe 20 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2024 katika dimba la Benjamin William Mkapa pale katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Temeke. Kwa hivyo inaashiria kwamba tayari baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa katika upande wa majeruhi tayari wameshaanza kurejea katika kikosi hicho, akiwemo Dr. Khalid Aucho ambaye amecheza hii leo, lakini pia na wengine ambao bado tujaona akiingia kucheza, ambapo ni Yao Yao Kouassi Attohoula pamoja naye Pacome Zouzoua. Asante, naendelea kufuatilia.